113. Kitabu ni Zaburi 113. Stadafi nitatusomea tu mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu tena baadaye utatusomea 4, 5, 6 na mwisho utatusomea tusomee hizo za tatu za kwanza.
Zaburi 100, Zaburi 113 verse 1 to 3 inasema, "Haleluya, enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana, jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwe."
Bwana apewe sifa. Neno siku ya leo likaweza kutuambia haleluya, enyi watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu likaweza kunena nasi ya kwamba Mungu anataka kaweze kusifiwa. Na ni wakati gani ambapo unaweza kumsifu Mwenyezi Mungu? Wewe ambaye Mungu amekuleta siku ya leo mahali hapa, je, uko na wakati ambapo unamsifu Mwenyezi Mungu? Kwa sababu neno linapozungumza linasema ya kwamba enyi watumishi wa Mungu, sisi wote Mungu ametufanya tukiwa na lengo, akiwa na lengo na sababu ndani ya maisha yetu. Mungu amekuchagua wewe kwa ajili ya kuweza kujitukuza. Mungu amekuchagua kwa ajili ya kuweza kulitukuza jina lake. Siku ya leo akanena akasema, enyi watumishi wa Mungu, lisifuni jina la Bwana. Bwana apewe sifa. Enyi watumishi wa Mungu, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana likaweze kusifiwa na watumishi wake. Je, wewe ni mtumishi wa Mungu? Asante. Je, wewe ni mtumishi wa Mungu? Neno likatuambia kwamba siku ya leo ya kwamba tukaweze kulisifu jina la Yesu Kristo. Akatuambia jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Ya kwamba wewe kama mtumishi wa Mungu, wewe ambaye Mungu amechagua na kukuweka katika hii dunia, ako na lengo na sababu ambaye ameweza kukuweka mahali hapa. Lile ambalo Mungu anahitaji ukaweze kufanya siku ya leo ama katika maisha yako ni ya kwamba ukaweze kumsifu kila wakati. Bwana apewe sifa. Mungu anataka ukuwe mtu wa kuweza kulisifu jina lake, haijalishi ni mambo gani ambayo unapitia. Mstari wa tatu ukasema ya kwamba tokea mawio ya jua hadi machweo, wakati ambapo jua linapochomoza mpaka wakati jua linapoenda jioni, Mungu anataka jina lake likaweze kusifiwa. Neno linatuambia nini siku ya leo? Ya kwamba haijalishi ni nini ambayo unapitia katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Haijalishi ni jambo gani ambayo unapitia au gumu gani ambayo unapitia katika maisha yako, bali neno Mungu anataka ukaweze kulihimidi jina lake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku ya leo Mungu anasema ya kwamba jina lake linapaswa kuweza kuabudiwa, ya kwamba tukalisifu jina la Bwana. Anasema kutokea mawio ya jua hadi machweo jina la Bwana husifiwa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba haijalishi ni muda gani au ni wakati gani ambapo unapitia katika maisha yako, haijalishi ni siku gani au ni wakati gani ambao uko katika maisha yako. Je, ni wakati ambapo uko na furaha ndio wakati ambapo unamsifu Mungu, au ni wakati ambapo uko na shida wakati ambapo haumsifu Mungu? Mungu hataki hivyo. Mungu anataka ukaweze kumsifu hata kama unapitia mambo mazito ndani ya maisha yako. Jina la Bwana linastahili kusifiwa. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia kwamba kutokea mawio ya jua hata machweo jina la Bwana husifiwa. Ya kwamba kila wakati jina la Bwana huwa linasifiwa. Wewe Mkristo huwa unasifu jina la Bwana kila wakati, au wakati ambapo unapitia changamoto katika maisha yako ni wakati wa kuweka Biblia chini na kuweka maombi chini. Bwana apewe sifa. Mungu anataka tukawe watu wa kuweza kulisifu jina lake kila wakati na kila saa, jina la Bwana likaweze kusifiwa. Daphne, tusomee mstari zingine tatu.
4 hadi 6. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani?
Neno likatuambia kwamba Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote na utukufu wake ni juu ya mbingu yote, ya kwamba hakuna mkubwa kuliko Mungu.
Mungu ndiye mkubwa na yeye mwenyewe ni mnyenyekevu ambaye ananyenyekea kutazama dunia na hata mbinguni. Bwana apewe sifa. Mungu anataka tukaweze kuwa watumishi, tukaweze kuwa watu ambao tutaweza kulisifu jina lake, tukaweze kuwa watu ambao tutakuwa wanyenyekevu kila wakati. Wakati Mungu ananena na mioyo zetu na roho zetu kila wakati, tukaweze kuwa watu wa kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana tumekuwa watu wa kuweza kutap kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila jambo ni Mungu ambalo ameweza kulifanya. Yeye amekuumba na yeye mwenyewe ni mnyenyekevu. Kwa hivyo anahitaji wewe pia ukaweze kuwa mnyenyekevu. Mungu ni Mungu ambaye anahitaji ukaweze kuwa mtu ambaye utakuwa ukinyenyekea. Kama yeye mwenyewe ni mkuu kuliko miungu yote, yeye ambaye amekufanya wewe kwa mikono yake, na lakini anasema ya kwamba ananyenyekea ili kutazama mbinguni na hata duniani. Ya kwamba Mungu akiwa huko mbinguni anatuangalia sisi wote. Ni kama tu ukaweze kuchukua wewe jinsi ulivyo hivi, wakati ambapo unatazama chini ukiona wanyama hawa wadogo wanapotembea, unaweza jua huyu anaenda mahali fulani, huyu anaenda mahali fulani, mahali fulani. Hivyo hivyo Mungu anatutazama akiwa mbinguni. Mungu anatutazama akiwa katika kiti chake cha enzi kwa unyenyekevu wake. Hana haraka na sisi, ya kwamba hata kama tunamkosea usiku na mchana, Mungu ananyenyekea tu kuweza kutudirect. Anapoona unaenda katika hii njia, anakuambia mwanangu, usiende kwa hii njia, elekea katika hii barabara. Bwana apewe sifa. Wewe Mkristo, ni wakati gani ambapo unamsifu Mwenyezi Mungu? Wewe Mkristo, ni wakati gani ambapo unanyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu? Mungu mwenyewe ni mnyenyekevu na anahitaji wewe ukaweze kuwa mnyenyekevu. Bwana apewe sifa. Akasema ya kwamba tulisifu jina la Yesu Kristo kila wakati. Jina la Yesu husifiwa. Na ndiposa mwimbaji akaimba akasema, that's why I praise you in the morning, that's why I praise you in the noontime, that's why I praise you in the evening, that's why I praise you all the time. Wewe unamtumikia Mungu wakati gani? Unamtumikia Mungu kila wakati au uko na wakati ambapo umechagua, wakati ambapo Bwana ameinua maisha yako, hapo ndipo wakati ambapo utamkumbuka. Wakati ambapo utafika kiwango kingine tena unamsahau Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu anataka jina lake likaweze kusifiwa. Ukinisomea hiyo version tu katika Kizungu tu tafadhali, Brother Collins, hapo mstari wa 3.
The word of the Lord says, Psalms 113 verse 3, from the rising of the sun to its going down, the Lord's name is to be praised.
The Lord's name is to be praised. Wakati jua linapochomoza na linapoenda chini, jina la Bwana is to be praised. Bwana apewe sifa ya kwamba jina la Bwana linastahili kusifiwa kila wakati, hata wakati ambapo unapitia kilio na majonzi. Wewe ambaye uko hai, uko na sababu ya kuweza kumtukuza Mungu. Wakati ambapo unapitia njaa, wakati ambapo unapitia tabu, wewe ambaye uko hai, uko na sababu ya kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini unapaswa kumtukuza Mwenyezi Mungu? Kwa sababu huenda wewe uko njaa, lakini kuna yule ambaye pia ako hospitalini, ako na chakula lakini hawezi akakula. Kuna yule ambaye hawezi akaongea, kwa maana yale maumivu anapitia ni mengi sana, lakini wewe Mungu amekupatia fursa ya kuweza kulitukuza jina lake. Na ndiposa anasema siku ya leo, jina langu linapaswa kuabudiwa kila wakati. Iwe ni wakati ambapo jua linawaka, iwe ni wakati wa asubuhi au ni wakati wa jioni. Bwana asifiwe. Jina la Bwana likaweze kusifiwa. Haleluya. Mstari wa 6, Dafi wa 7, 8, 9.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwanamke aliye tasa, awe mama ya watoto mwenye furaha.
Bwana apewe sifa. Neno likasema ya kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na humpandisha maskini katika njaani. Wewe ni mnyonge, Wewe unapitia changamoto, uko katika njaa, wewe umeishi maisha ambayo unadharauliwa, ni Mungu ndiye ako na uwezo wa kuweza kukupandisha wewe uliye mnyonge. Wewe na udhaifu wako wote, Baba ndiye ako na uwezo wa kuweza kukupandisha. Bwana asifiwe. Ya kwamba ni yeye ndiye huwa anaweza kuinua mnyonge kutoka mavumbini. Ukifuata hilo neno mzuri linasema ya kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka njaani. Anamketisha pamoja na wakuu wa watu wake. Ya kwamba kuna wale wakuu ambao Mungu amechagua, amewatenga mahali fulani. Na wewe ambaye ni mnyonge siku ya leo, unyonge haujafanyika kwa sababu nyingine, umefanyika ili jina la Yesu likaweze kutukuzwa. Bwana asifiwe. Udhaifu ambao unapitia, hiyo njaa ambayo unapitia siku ya leo imefanyika ili kusudi Mungu akaweze kujitukuza, kwa sababu yeye ndiye amechagua yule ambaye amemketisha pale juu, ambaye anaonekana ni tajiri, ili kusudi Baba akakutoe mahali pale na akaweze kukuketisha pamoja nawe. Bwana asifiwe. Bwana ni mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Amesema ya kwamba anampandisha mnyonge kutoka mavumbini. Amechagua yule ambaye ni tajiri, yeye ndiye amemweka mahali pale, ili kusudi wakati ambapo anapokuinua nawe pia akaweze kukujumuisha pamoja na hao. Amekuweka siku ya leo ukaweze kuwa maskini, ili kusudi wakati ambapo atakupandisha ngazi yake akaweze kukuweka pale juu, ndiposa jina lake likaweze kutukuzwa. Bwana apewe sifa. Huenda utakuwa mmoja kati wale Mungu ataweza kuinua na akuketishe pamoja na wakuu. Jua ya kwamba anapokuketisha mahali pale, kuna wale wengine pia tena ataenda kupandisha na kuwajumuisha pamoja nao nanyi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa neno likasema ya kwamba, kienda mstari wa 9, ya kwamba huweka mwanamke aliyetasa nyumbani awe mama ya watoto, na si watoto tu, watoto wenye furaha. Bwana apewe sifa. Ya kwamba utakuwa na baraka ambayo haitakuwa baraka ambayo ni ya majonzi. Hautakuwa na baraka ambayo itakuwa ni kilio katika maisha yako, bali itakuwa ni furaha. Bwana apewe sifa. Mungu akanena akasema ya kwamba anamuinua mnyonge kutoka mavumbini, anamuinua maskini kutoka njaani. Huenda siku ya leo wewe ni kati ya wale Mungu ataenda kuinua, ya kwamba umeishi katika maisha ya kudharauliwa. Wewe ndiye yule maskini ambaye unatangazwa katika mtaa wote. Bwana apewe sifa. Wewe ndiye unapitia changamoto katika magonjwa. Wewe ndiye uko katika udhaifu mwingi. Wewe ndiye ambaye unapitia changamoto mingi katika hii dunia, lakini jina la Bwana litukuzwe. Akanena katika neno lake, anaenda kukupandisha kutoka mavumbini. Bwana apewe sifa. Anaenda kukupandisha kutoka njaani. Bwana asifiwe. Siku ya leo jina la Bwana likatukuzwe, tukaweze kulisifu jina la Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ndiye Mungu ambaye anamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Tukaweze kuliinua jina la Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye anayeliinua jina yule ambaye ni mdhaifu, mwenye njaa, na anamketisha pamoja na wakuu. Ni kwa maana yeye ni mtakatifu. Akasema ya kwamba anachagua mama aliyetasa. Huenda ya kwamba umekuwa ukipitia mambo mengi sana, ya kwamba hakuna jambo linazalika katika maisha yako. Wewe huenda kwa boma yenyu hata baiskeli labda haijakanyaga. Huenda kwa boma yenyu huenda ndio maskini wa mwisho. Bwana apewe sifa. Kijiji chote kinawatambua ya kwamba hamjiwezi, lakini Mungu amefanya hiyo kwa sababu ili kusudi akaweze kujitukuza. Siku ya leo akanena akasema ya kwamba unaenda kuwa mama ya watoto. Bwana apewe sifa. Wewe ambaye ni tasa siku ya leo unaenda kuwa mama wa watoto, na uendi kuwa tu mama wa watoto, bali watoto wenye furaha. Ya kwamba ile baraka Bwana anaenda kupatia ni baraka ambayo unaenda kufurahia. Bwana asifiwe. Ile baraka ambayo Bwana anaenda kupatia siku ya leo ni baraka ambayo unaenda kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni baraka ambayo inaenda kuinua Mwenyezi Mungu, ni baraka ambayo unaenda kufurahia katika maisha yako. Jina la Bwana lisifiwe. Siku ya Leo ukaambie Bwana Yesu ya kwamba ukawe mtu ambaye utajua kwamba utaweza kulisifu jina la Yesu Kristo katika ile udhaifu wako ambao unapitia siku ya leo, katika yale mambo yote changamoto unapitia, jua ya kwamba jina la Bwana linastahili kutukuzwa. Wewe ambaye ni mnyonge, ujue ya kwamba Baba amefanya hiyo unyonge ili kusudi jina lake likaweze kutukuzwa. Haleluya! Jina la Bwana lisifiwe siku ya leo. Bwana ni mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye uwezo na anaweza, anatosha ndani ya maisha yetu. Atakuinua, atakutoa katika mavumbi, atakuinua, atakutoa katika njaa, lile dharau ambalo umeweza kudharauliwa, Baba anaenda kukuondoa mahali pale. Ni kwa maana ako na nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. Ni kwa maana ako na nguvu na uwezo ndani ya maisha yako. Na akanena akasema tukaweze kulisifu jina la Yesu Kristo. Wacha ikawe sisi wa Kristo tutakuwa tukimsifu Yesu kila wakati, katika kila jambo lote ambalo unapitia ndani ya maisha yako, katika kila changamoto yote ambayo unapitia ndani ya maisha yako, wacha ukaweze kulihimidi jina la Yesu kila wakati. Ikawe tu utamshukuru Mwenyezi Mungu katika udhaifu wote ulio nao, katika njaa yote ambayo unapitia, katika vita vyote ambavyo unapitia. Ikanena ikasema, enyi watumishi wa Mungu, lisifuni jina la Bwana. Amekuchagua mahali pale ukaweze kuwakilisha utukufu wake. Usione ya kwamba hauwezi simama katika madhabahu ya kwamba wewe sio mtumishi. Wewe pia ni mtumishi mahali pale, kwa kuwa Bwana amekuchagua akiwa na lengo la kuweza kujitukuza ndani mwako. Ndiposa wakati ambapo anaenda kuinua wengine, ama wakati ambapo anaenda kukuinua, itaweza kuwa kudhihirisha ya kwamba ni wewe Mungu amekuinua na amekutoa katika aibu yote ambayo mwovu shetani alikuwa amekuweka. Wacha tukaweze kuweka nafsi zetu mbele za Mwenyezi Mungu, tukaweze kumtegemea tu huyu Mungu ndani ya maisha yetu, tukaweze kumsifu tu Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu, katika kila mambo yote ambayo unapitia ndani ya maisha yako, ukaweze kulitukuza jina la Yesu. Yeye anataka tu ukaweze kupewa sifa, haijalishi ni jambo gani ambalo unapitia, bora tu wewe ni kiumbe kilicho hai, kwa sababu hata kama utakuwa mgonjwa na huenda ulimi wako unaweza kunena, bado unaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hata kama uko katika mahali ambapo unaona this a den of death, wacha tu ukazidi kuliinua jina la Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Hebu mwimbaji niwekee tu ile wimbo moja